Kata ya Sokon Two Oldadai, kuna tukio ambalo limejitokeza hapa masaa machache yaliyopita, wananchi wakichoma moja nyumba mbili zilizopo katika eneo hili. Brother, habari ya kwako?
Salama baba.
Unaitwa nani?
Emmanuel Longelu Molel.
Hebu tuambie nini ambacho kimejitokeza hapa
Kwa kweli mimi sijajua hata maana, nilikuwa niko ndani nashangaa tu maaskari wamekuja, wamenivamia, wamenitupa nje, marisasi wanapiga hewani. Mimi nikawa nimetafuta tu namna nikapelekwa kule pembeni kule, nikaenda kwa ajili ya kuokoa maisha yangu.
kwa ajili ya kuokoa maisha yako. Yaani nini ambacho kilijitokeza sasa mpaka kwa nyumba hiyo kuchomwa?
Sijajua kwa kweli. Wananchi tu ndo wamekasirika kwa hasira kali, wakaamua kufanya hiyo tukio.
Kwani hizo nyumba ni za nani?
Za mtuhumiwa.
Za mtuhumiwa ambaye alifanya nini?
Alikuja kubomoa nyumba zetu.
Na wewe hapo ulipotolewa yani ni kwa nani?
Kwangu, nyumba yangu kabisa.
Ambao ndio iliyochomwa pia?
Hii hapa ndo ya kwangu.
Ah, hii hapa. Mbona sasa na hii imebomolewa?
Sio baba ndiye amebomoa, muhusika aliyechomoa nyumba. Amevunja nyumba mbili na alishavunja tu nyingine ya babangu mdogo. Sijui, sijajua tarehe ngapi, muda gani alivunjaga, lakini alishatuvunjia nyumba nyingine ya kwanza. Leo tena amerudi amevunja hizi mbili.
Kwa hiyo yeye alivunja hii kwa sababu za kwake ndio hizo hapo, wananchi wakajisha.
Za kwake, wananchi wakapata hasira, kama kumfanyizia tu naye alale nje kama sisi tutakapolala nje.
Na wewe ulichomewa lini? Ulivunjiwa lini?
Leo
Saa ngapi?
itakuwa sijui saa 3 asubuhi
Yaani alikuja kuvunja na nini hapo?
alikuja na maaskari. Maaskari wenyewe ndio walikuwa wanabomoa nyumba na wengine wanaye marisasi, wengine wanaye manyundo, wakabomoa nyumba.
Na wewe sasa unaona una mguu mmoja peke yake. Utaishije sasa?
Sijajua kweli, naomba tu serikali inisaidie, sina pa kwenda, sina hata sehemu pa kulala.
Na hapo ulikuwa unaishi na nani mwanzo?
Hapa nilikuwa naishi tu na watoto wangu, familia yangu wako shule.
Na mke wako yuko?
Mke wangu yuko huko mbali kidogo na hapa.
Na kwani wewe una mahusiano gani na huyu ambaye amechomewa nyumba hapo?
Huyu ambaye amechuma amefanyaje?
Huyu ambaye amechomewa nyumba, wewe una mahusiano gani naye?
Yule ni mjomba.
Sasa ikawaje akafuata nyumba yako hajafuata nyumba nyingine?
Anasema eneo ni la baba yake zamani. Kwa hiyo sasa hivi anataka eneo la babake, maana wazazi wetu walivamiaga hapa zamani.
Tukio hili linahusisha familia mbili. Awali tulizungumza na mmoja kati ya wale ambao wamebomolewa nyumba zao, lakini tuko upande mwingine tena, nyuma yangu ni nyumba ambayo pia imebomolewa. Brother, habari ya kwako?
Nzuri tu.
Unaitwa nani?
Benjamin Longelo.
Hebu niambie Benjamin, nini ambacho kimetokea?
Ilitokea kitu ambao sijui hata nikwambia, sijui hata nikusababishie, kwa sababu ni kitu ya ghafla na hatuna taarifa yoyote kwamba kuna nyumba inabomolewa. Ametukuta tu hapa nje. Kwanza huyu mlemavu ambao ni mdogo wangu wakamtupa nje, kumrusha nje.
Yule ambaye yuko pale chini.
Yule ambaye yuko pale chini. Alipomrusha pale nje, yule broker anasema bomoa, bomoeni, bomoa, bomoa. Nikamwambia kuna kizuizi, msibomoe sababu na kizuizi. Akasema hatutaki kujua. Tuliitwa tubomoe. Wakaendelea kubomoa na kupiga risasi 3 juu.
Yaani nini awali ambacho tupate picha ya tukio mpaka kusababisha haya?
Ni kesi iko mahakamani. Ndio.
Kesi ya nini?
Ya ardhi. Ndio.
Ikawaje sasa huyo broker akaja na vitu kama hivyo?
Unajua huyu bwana ambao tuna kesi naye ni mtu ambaye anapenda kuongaonga mahakamani.
Ambaye wewe ukimwona unamuita nani?
Namuita mjomba.
Mjomba kabisa anaweza ona.
Sio mjomba, binamu, kwa kama ni binamu tunamuita binamu.
Kwa hiyo tuseme ndugu.
Ndio, ni ndugu kwa upande wa mama baba kule. Ndio. Kwa hiyo yeye mahakamani anapenda kuonga mahakamani. Na hii kitu mwenyekiti hajui, wala mtendaji, wala diwani. Wamekuja ghafla. Tulivyowaita mwenyekiti wa kijiji na mtendaji, nao walishangaa kwa sababu hana taarifa aina yoyote. Ndio.
Sasa kilichopelekea hapa ni kwamba ni agizo la mahakama.
Wanadai ni agizo la mahakama, wakaambiwa tuonyeshe nyaraka, hawana. Ndio.
Kwa hiyo ndio wakabomoa hapa.
Ndio wakabomoa.
Na labda wakati wa kubomoa hakukuwa na watu ndani.
Tulikuwa na kuna watoto walikuwa wamelala, lakini wameondolewa na vitu wakatupia hapo nje kama mnavyoona pale. Lakini kuna baadhi ya document ya mahakama, makaratasi ziko huko ndani wamefukia fukia. Ndio.
Na kilichopelekea sasa kuchoma kwa nyumba nyingine, zile nyumba za nani?
Ni hasira ya wananchi, ni nyumba yake.
Matukio yametokea ni ugomvi wa ardhi baina ya ndugu na ndugu. Sasa naona wameshindwa kuelewana, ikafikia hatua ndugu wamebomoleana nyumba hapa. Naona baadhi ya wananchi hawakuridhika na matukio, wakaamua kufanya ubaya kwa aliyefanya ubaya. Ugomvi wa ardhi, yani watu wanagombania ardhi ndugu, lakini
Ikawaje mpaka kuchomwa sasa?
ya ni baada ya hii nyumba unayoona imechomwa hapa, ni mwenye nyumba ndo ameenda kubomoa nyumba ya ndugu yake kuhusiana na ardhi. Sasa naona wananchi wakawa wamechukia hilo tukio, wakaja kumchomea na yeye pia nyumba yake kama alivyobomoa ya mwingine.
Na ni vitu gani ambavyo,
Ilikuwa mavitanda ile ya zamani ile ya mwaka 47. Naona yenyewe mabati yamechoka, ndo kama hivyo unaona vindrondro, nyumba ndo inaelekea kuisha hapo.
na tukio hili limechukua muda gani?
Tukio limechukua zaidi ya masaa 7 toka saa 4.
Na yetu hapa anaitwa Ngida Loisulye. Sasa huyo bwana anogo, mimi nasema matatizo. Ano matatizo ya kufanyaje? Ya kugombania mali za watu. Anagombania ardhi za watu. Na isitoshe so kwamba ni mtu amejitokea tu akajenga. Ni mtu ameachiwa urisi na baba yake na babu yake, mzaliwa wa hapo. Sawa eh? Sasa yeye anakuja akilala akiamka kama anoela, anakuja anasema hapa ni kwangu. Kesi mahakamani. Akishaenda kesi mahakamani, akishapata hela anamwaga tu yeye, yani anaona yeye milioni 7 kwake sio hela kabisa. Akishakuja hivyo, akishashinda ndio hivyo tena anabomoa anauza. Sasa ndo sisi tumechoka, ndo kwa maana ameuza pale akaja akabomoa ile. Alikuwa akitoka pale anasema anabomoa hii hapa. Sasa sisi tumechoka, wanakijiji, wananchi. Kwa kweli serikali itusaidie, kwa sababu hatumhitaji tena kwenye hii kijiji. Anatunyanyasa kweli. Wamama wajane, watoto wao sio kwamba ni magenius, wameshindwa kwenda shule. Sawa eh? Watu wameshindwa kwenda shule, mama hana hela. Anawaza tu kesi, anawaza nyumba yake itabomolewaje, ataenda wapi, na ana sehemu nyingine, ndio urithi alioachiwa, ndio sehemu aliozaliwa hapo, akananilia hapo. Ni hivyo hivyo. Anadhulumu haki. Na isitoshe alienda kwenye ustawi wa jamii akaomba nini? Msaada. Kwa hiyo kule ustawi wa jamii, haki za binadamu kule, wakaona kweli huyu ni mwenye shida, kwa maana ukimwona anakuja kama yatima fulani hivi. Ustawi wa jamii kweli wakampa nini? Wakili wa bure. Kwa hiyo wakili wa bure, sasa yeye ana uchungu, yeye ni amepewa wakili wa bure. Kwa hiyo ndio maana anafanya hivi. Wengine hatuna kitu chochote, hatuna hela. Unamkuta mama anakaa pale anawaza paka yani anashindwa hata kumsomesha mtoto. Hii inatufunza kwa mtu yoyote, kwanza cha kwanza haki itendeke, serikali iangalie haki itendeke kupitia hii sehemu hapa, na serikali itusaidie na isiruhusiwe asijikute akatokea mtu mwingine wa kufanya kitendo kama hichi. Ya kwake zote, za kwake zote. Nyumba ya udongo kwa kweli pale kwa kadri tunavyoendelea kukua, tunajua tunatembea na babu zetu, tunawauliza, wanasema hapo pale kuna makaburi. Yeye ndo analala kule, watoto wake na mke wake analala kwenye nyumba kubwa hapa. Hapo pembeni kuna amemleta mtu kama kupangisha ule maisha mbaya mbaya nini, unajua kuna watoto anaweza kukaa kwenye nyumba za bloku. Yeye ndo akampangisha pale.